Kulingana na changamoto kubwa iliyopo katika dunia sasa, kwa sababu employment imekuwa ni shida sana, ajira imekuwa ni tatizo kubwa, hivyo watu wengi wamekimbilia katika kujiajiri, na hata walio katika ajira na wao pia wanatamani kujiajiri ili kupata side income ya wewe kuweza kukuingizia kipato, basi kuweza kufikia ule uhuru wako wa kifedha. Na kama umeajiriwa, basi unachotakiwa kujua kwamba unatakiwa uweze kupata kitu ambacho kitakuingizia fedha nje ya ile ajira yako ili kuweza kukimu yale mahitaji yako ya kifamilia, mahitaji yako mengine ambayo yanakuinkaa karibia kila siku. Hivyo na kama basi umeajiriwa, na kuonyesha hizi sababu muhimu ambazo zitaweza kukupa au kukufanya wewe ufikirie ni kwa nini unatakiwa sasa kujiajiri na sio kuajiriwa kama ulivyo sasa. Lakini kumbuka kabisa kwamba kuajiriwa sio kitu kibaya, lakini kama una mpango wa kutoka sehemu hiyo na kwenda sehemu nyingine kifedha, yani financially, unatakiwa sasa ujue kabisa kwamba kujiajiri ni njia muhimu na njia ambayo sasa inaweza kukufanya ukafikia ule uhuru wako wa kifedha. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii hapa, kwa majina naitwa Abel Ntobi, ambacho nakuomba sasa ufanye tu kunisupport kwa kubonyeza alama ya subscribe, zenye kubonyeza alama ya kengele ili kuwa notified kwa kila video ambazo nakuwa na upload katika channel hii hapa. Sababu ya kwanza ambayo itakufanya wewe uone kuna faida kubwa kwa wewe kujiajiri na sio kuajiriwa ni kwamba sio kazi au sio jukumu la mwajiri wako kukufanya wewe utajirike, bali kutajirika ni wajibu wako wewe mwenyewe, kwa sababu unachotakiwa ni kutake full responsibility kwa kila kitu kinachokuhusu wewe mwenyewe, na unachotakiwa kujua kwamba mchakato mzima wa wewe kufanikiwa kutoka point A kwenda point B ni kwamba ni wajibu wako wewe mwenyewe na sio wajibu wa mwajiri wako, kwa sababu mwajiri wako yeye atadetermine akulipe shilingi ngapi, atadetermine akulipe muda gani, na atadetermine atumieje muda wako ambao wewe unatakiwa kuwepo pale kazini. Hivyo basi, ili kuweza kufanikiwa mapema, unatakiwa sasa kujiajiri, kwa sababu unapojiajiri utashare full zile experience ulizonazo, utatumia vizuri zile skills ulizonazo, lakini pia utautilize vizuri ule muda ambao wewe unao katika kile ambacho unakifanya, kwa sababu unapokuwa kwa mwajiriwa vyote hivyo vinakuwa controlled na mwajiri wako. Hivyo basi hakikisha unakuwa na huo mchakato au unakuwa na hiyo plan ya wewe kujiajiri ili sasa uweze kufikia yale mafanikio ambayo wewe unayataka. Sababu ya pili au faida ya pili ya wewe kuweza sasa kujiajiri na sio kuajiriwa ni kwamba unaweza ukafanya kitu kimoja au dili fulani ambalo wewe ukalifanya na likakulipa zaidi, na hilo dili utakuwa umelifanya aidha ndani ya wiki au mwezi na likakulipa zaidi, ambapo ukiligadi na wale ambao wameajiriwa au mtu yule aliyeajiriwa, ni kwamba inaweza ikamchukua mwaka mzima au pengine miezi zaidi ya 5-6 kupata kile kiwango cha fedha au kupata yale matokeo ambayo wewe umeyapata ndani ya muda mchache sana, kwa sababu unapofanya au unapokuwa umejiajiri unaweza ukatokea project fulani, inaweza ikatokea mradi fulani, inaweza ikatokea deal fulani ambalo wewe ukalifanya likakulipa fedha nyingi zaidi, na unaweza ukawa umetumia ndani ya wiki moja au mwezi mmoja kupata ile fedha ambayo sasa kwa mtu ambaye ameajiriwa ile fedha anaweza akaipata ndani ya miezi 6 mpaka 7, kwa sababu haijalishi umefanya kitu gani katika kampuni au kwa mwajiri wako, yeye anachotakiwa kukulipa ni kiwango kile kile ndani ya muda ambao mmepangiana. Hivyo kuna faida kubwa sana kwa wewe kujiajiri na sio kuajiriwa, kwa sababu madili mbalimbali yanatokea na unaweza ukapiga pesa au ukapata matokeo makubwa sana ndani ya muda mchache ukilinganisha na mtu ambaye ameajiriwa. Faida ya tatu ya wewe kujiajiri ni kwamba kwa mradi au biashara yoyote ambayo unaifanya kama biashara yako mwenyewe, ni kwamba unaweza ukamrithisha mtu yoyote, aidha mtoto au mke au ndugu, kwa sababu biashara yoyote ambapo unakuwa na ilani, Kuna watu ambao sasa unaweza ukasema huyu hapa nimrithishe kitu fulani ambacho anaweza akakiendeleza baadaye, pengine ni baada ya wewe kufa, au pengine ni baada ya kuwa disabled, pengine ni kukosa ule uwezo wa kuendesha, let's say umeugua, let's say umepata changamoto ambayo sasa hauwezi kuattend kama ni kampuni, kama ni biashara fulani unafanya. Kwa hiyo unapokuwa na biashara yako wewe mwenyewe unaweza ukamrithisha mtoto wako, unaweza ukamrithisha mke wako, unaweza ukamrithisha ndugu yako, tofauti kabisa na mtu ambaye ameajiriwa, kwa sababu leo hii ikitokea uko terminated au umekosa uwezo wa kwenda kufanya kazi fulani katika kampuni, hauwezi ukasema mwanangu nenda kanisaidie kufanya kazi kwenye kampuni hiyo. Huwezi ukasema mke wangu nenda kafanye kazi kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kwa wewe kuweza kujiajiri na sio kuajiriwa, kwa sababu hicho unachokifanya una uwezo wa kumrithisha ndugu yako, unaweza ukamrithisha mke wako, unaweza ukamrithisha mtoto wako. Kwa hiyo faida ni nyingi sana katika engo ya kujiajiri na sio kuajiriwa. Sababu ya nne au faida ya nne ambayo inaweza ikakufanya wewe sasa kuona kwamba kujiajiri ni bora kuliko kuajiriwa ni kwamba kujiajiri au kumiliki biashara yote ni njia ambayo inaendana na mfumuko wa bei wa kila siku na kila saa. Imagine sasa hivi kunakuwa na mfumuko wa bei katika vitu mbalimbali, kwenye hardwares, bidhaa zinapanda, kuna kupanda kwa mafuta kama hivyo, vitu vinapanda. Kwa wamiliki, kwa mfano, chukulia mfano wa wamiliki wa magari ambapo mafuta yamepanda bei na wao pia wamepandisha nauli, lakini bidhaa pia imepanda bei, let's say simenti, na wao pia wamepandisha nauli. Kwa hiyo unaendana na inflation, yani mfumuko wa bei wa vitu, na hiyo biashara pia inaendana na hicho kitu. Lakini kwa mtu aliyeajiriwa, haijalishi mafuta yamepanda bei, haijalishi nauli zimebadilika, haijalishi hardwares mbalimbali zimebadilika, bado kiwango cha mshahara kiko pale pale. Ikitokea imepanda, inakuwa imepanda kidogo sana, na pia muda wake ni mrefu sana, kwa sababu kuja ukafanyiwa yale maongezeko la mshahara, inakuwa ongezeko ni dogo ambalo haliendani na mfumuko wa bei kulingana na hali halisi iliyopo. Hivyo kuna faida kubwa sana kwa wewe kujiajiri, kwa sababu unapokuwa unafanya biashara fulani, vitu vinavyopanda na wewe unapandisha, kitu fulani kimepanda na wewe pia unapandisha, kitu fulani kimebadilika na wewe pia unafanya mabadiliko. Kwa hiyo unajikuta unaendana na hali halisi ya kila siku na lifestyle ya watu ambavyo inakuwa. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana. Kitu kingine ambacho kitakufanya uone kwa nini unatakiwa kujiajiri na sio kuajiriwa ni kwamba katika kujiajiri ni kwamba utatumia kwanza na kulipa kodi baadaye, yani you spend first then you pay tax later. Hii ni tofauti sana na kwa mtu ambaye yuko employed sehemu ambapo yeye katika mshahara wake atakatwa kwanza kodi then inayobakia ndo atalipwa. Lakini katika kujiajiri, unapokuwa na biashara, ina maana utatumia kwanza kile ulichokipata, alafu baadaye sasa ndipo utafanya negotiation ya watu wa TRA ambapo na vitu kama hivyo. Ina maana una spend kile ulichokipata, alafu kodi ndo itafata baadaye, kitu ambacho ni vice versa kwa mtu ambaye yuko employed. Ina maana atakatwa kwanza, alafu ndipo sasa inayobakia ile kile kiwango kinachobakia kwenye mshahara wake ndo atalipa kodi. Kwa hiyo ni faida kubwa, kwa sababu kile unachokipata utaona au utajua mwenyewe kwamba ukimanage vipi, na kile kinachobakia ndo utaangalia sasa kwamba unalipa kodi kiasi gani. Hivyo ni faida kubwa sana, kwa sababu kuna hela nyingi inapotea kulingana na hizi taxes, kulingana na kodi mbalimbali. Unakuta mtu ambaye yuko employed anakatwa kodi ya, unakuta let's say bima, anakatwa kodi ya union fulani ambayo amejiunga. Kwa hiyo unajikuta ni kodi nyingi ambazo anazo na ambazo yani zipo automatic, zinakatwa kwanza, alafu kinachobakia ndo anakuja kupewa. Kwa hiyo ni faida kubwa mojawapo, kwa sababu utaipata kwanza ile hela, alafu na spend, then ndio utakuja kulipa ile kodi ambayo kwa kiasi kile ambacho kinabakia kwenye ile fedha yako. Faida ya sita ya wewe kuweza kujiajiri ni kwamba kutokana na kujiajiri unakuwa na uhuru, lakini pia unakuwa na control dhidi ya maisha na vitu vyako. Imagine kuna watu ambao wameajiriwa sehemu ambapo hata akinunua kitu cha thamani ambayo inakuwa ni thamani kubwa sana ukilinganisha na ule mshahara anaopewa, ina maana tayari Unashangaa kunakuwa na uchunguzi wa aina fulani. Hii ni kwa sababu ukiangalia rank ya mshahara wake na kitu alichokifanya ni vitu viwili tofauti. Lakini pale unapokuwa umejiajiri, unapokuwa na biashara yako, unapokuwa unamiliki let's say biashara, ina maana kuna uhuru fulani wa kuhusiana na maisha yako, lakini pia kuna uhuru fulani na control dhidi ya vitu unavyovimiliki. Hii ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua wewe unapata nini, hakuna mtu ambaye anajua wewe unapata kiasi gani. Lakini pia kutokana na kujiajiri unakuwa uhuru kufanya vitu mbalimbali. Unakuwa na uhuru kulingana na muda wako kwenye kumanage time, unakuwa na uhuru kulingana na muda gani ufike kazini na muda gani utoke kazini, lakini pia unakuwa na uhuru na vitu mbalimbali ambavyo wewe unavimiliki. Hivyo kuna faida kubwa sana kwa wewe kuweza kujiajiri katika biashara yako. Lakini faida ya mwisho sasa ya kwa nini kuna umuhimu wa kujiajiri na sio kuajiriwa ni kwamba kujiajiri kuna kufanya wewe kuishi maono au vision yako ambayo wewe unakuwa nayo, lakini pia kuna kufanya uishi ndoto zako ambazo wewe unakuwa nazo. Hii ni kwa sababu watu wengi walioajiriwa sehemu wanakuwa tayari vision zao zinakuwa terminated, tayari dream zao zinakuwa terminated, na kitu pekee ambacho unatakiwa kuishi ni kwamba unatakiwa uishi ya ile company vision, unatakiwa uishi maono ya ile kampuni ambayo unaifanyia kazi. Kama kampuni fulani au umeajiriwa sehemu fulani ambapo kunakuwa kuna vision fulani, wewe unatakiwa uwe au ufanye kazi kulingana na ile vision ya lile kampuni. Kwa hiyo vision yako unakuwa umeiweka pembeni, dream yako unakuwa umeiweka pembeni. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, lazima ukiangalia, kwa sababu we live once, hatuna muda mwingine tena ambao tunaweza tukaja tukaupata, kwa sababu muda unapotumika ndo hivyo umeenda. Kwa hiyo unapoweza kujiajiri ni kitu muhimu, kwa sababu vision yako, yani maono yako, dream zako ambazo wewe unakuwa nazo utazifanya kwa uhakika na sio kuishi vision ya kampuni fulani au kuishi vision ya mwajiri wako. Lakini kitu cha mwisho kabisa na ambacho ni kizuri kwa wewe kuweza kujiajiri ni kwamba ni njia ya kuelezea financial intelligence yako. Yaani unapojiajiri, kiwango unachokipata cha fedha, experience unazozipata, skills unazozipata na outcome unayopata kulingana na au matokeo unayoyapata kutokana na vile ambavyo umeviapply, ni kwamba vinaelezea sasa namna gani wewe unakuwa na financial intelligence ambayo au kiwango gani cha financial intelligence unacho, kwa sababu pale ndipo sehemu au mahali ambapo skills zako utazitumia full, experience yako utaitumia full, alafu kuna